Tegemea kupata ngoma kutoka kwa Barnaba akimshirikisha NANDY the African Princess. Na hili amelithibitisha mwenyewe Barnaba kupitia peji yake ya Instagram, ambapo ameweka picha hizi zikiwa zinaonyesha studio hapa na NANDY, lakini pia kuna timu ya watu wengine. Naona pia Billnass anaonekana kwenye moja ya picha hapa. Na Barnaba baada ya kuweka picha hizo ameandika, ulikuwa wakati mzuri sana juzi kufanikisha Golden Track nikiwa na dada yangu kipenzi NANDY. Nimekuwa shuhuda katika safari yake ya kimuziki. Hakika najisikia faraja sana kuona hatua kubwa ulizopiga. Naweza kusema historia inaenda kuandikwa. Asante sana team NANDY, management yako, mapokezi mazuri, was a good session and I'm sure it's going to be a marvelous sound. Guess what a name track, Mopao on top, mfalme wa warembo wewe. Hashtag hapa ameweka album mood, hashtag Mopao x African Princess. Ingawa ameandika presence hapa, lakini naamini maybe ni typing error, alikuwa anataka kumaanisha princess. Nimeona pia comment ya NANDY hapa ameandika tu dude, au sio? So unawaza nini ukisikia kolabo ya NANDY na Barnaba? Unawafahamu wote, wamekuwepo kwenye muziki. Barnaba ni kama kaka kwa NANDY kwenye muziki, amekuwepo tangu enzi za THT mpaka leo hii. NANDY amemkuta Barnaba kwenye game, lakini naye sasa hivi yuko on top, anafanya vizuri sana. Unategemea nini ukisikia kwamba wamekutana, wamefanya kazi ya pamoja? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments. And then ukimaliza hapo, make sure kwamba unatufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok. Na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.